Karibu katika mkasa mpya wa sitoyasahau maisha ya kuwa mchawi na jinsi nilivyokuwa nachukua mabwana za watu na kuwapelekesha kingono. Anasema msikilizaji, mimi naitwa Salma. Salma, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, Mwembe Chai, lakini kiasilia kwetu ni Tanga. Anasema mimi Salma nimekuwa katika mazingira au maisha ya kichawi sana. Mara tu baada ya wazazi wangu wawili kufariki, baba na mama, ambao nilibaki nao ni bibi zangu na babu zangu. Anasema nikirejelea maisha kabla ya kuja kuishi Dar es Salaam, yale maisha ya Tanga. Anasema mimi wazazi wangu wamefariki wakati niko mdogo sana, na walifariki kwa tuhuma za uchawi ambao walikuwa wanawamaliza watu sana pale kijijini. Anasema waliobaki bibi, babu, wajomba, karibia familia yetu yote, wote walikuwa ni wachawi. Anasema mimi nilianza kupata uchawi nikiwa nimemaliza tu darasa la saba, nilirisishwa mkoba wa marehemu baba bila kupenda. Anasema siku amefariki marehemu baba, baada ya kufanya mazishi, bibi na babu wakawa wameniita na wamama fulani wa jirani pale pale ambao wanashirikiana nao uchawi. Wakaniambia, Salma, babako amefariki, mamako pia alifariki. Sawa, sasa basi kuna kitu ambacho wenyewe walikuachia hapa, inabidi tukukabidhi. Anasema kwa udogo wangu nikawa nimeshangaa sana yale maneno, nikasema ni kitu gani? Kwa sababu anasema nakumbuka vizuri sana. Nikauliza kitu gani? Wakaniambia kuna mkoba hapa wa uchawi inabidi tukukabidhi. Anasema nilishtuka sana, nikamwambia bibi, mimi masuala ya uchawi siyawezi, mimi nitawezaje na mimi niko mdogo hivi? Akasema mjukuu wangu, hapa tumekuita sio kukuuliza, hapa ni kukupa tu taarifa, ni lazima ufanye hichi kitu, na kuhusu namna kufanya nitakufundisha namna kutumia huu uchawi. Anasema ndugu msikilizaji, kwa mara ya kwanza pale na nilivyokuwa mtoto nisingeweza kujitegemea maisha yangu, nikajikuta nakubaliana nao huko nalia na kwamba watanifundisha ule uchawi. Anasema bwana, siku sio nyingi, bibi na babu na yule mama wa jirani pale ambao wanashirikiana katika masuala ya uchawi pale kijijini, anasema wakaweza kunikabidhi ule mkoba wa marehemu baba. Anasema kulikuwa na vitu vingi sana katika ule mkoba, yani kunajumuishwa vitu vingi sana. Anasema watu kwa watu ambao wamepitia uchawi au watu ambao washawahi kusikia tuhuma za uchawi wanaelewa. Kwenye ule mkoba kunakuwa na vitu vingi sana, ikiwemo na mkia wa mbuzi au ng'ombe, lakini pia pembe za ng'ombe zinakuwepo mle. Kunakuwa na mkaa, kunakuwa na sindano pamoja na uzi, kunakuwa na chumvi ya mawe, kunakuwa na vitunguli fulani hivi na vitu vingi sana vinakuwepo mle. Ule ndio unaitwa mkoba wa uchawi. Anasema niliweza kukabidhi ule mkoba, nikamwambia huu mkoba ni wa kwako. Anakuambia bwana, ndugu msikilizaji, nilishangazwa sana, nikaona haya ni maisha mengine kabisa ambayo naanza kuyaishi. Anasema basi kabla kuendelea katika huu mkasa, ifahamike kwamba anasema katika maisha ya kawaida watu wengi sana huzania kwamba uchawi uko sana vijijini na mjini kuna uchawi kidogo sana. Wengine wanaamini kwamba mjini hakuna uchawi. Anasema kupitia hii simulizi yangu mimi Salma, naomba msikilizaji uelewe kwamba wewe ambao hauelewi, hamna sehemu ambapo kuna uchawi mwingi sana kama sehemu za mjini, na katika asilimia 100 uchawi unapatikana sana mjini, au watu wengi sana wachawi wako mjini kulikoni ambavyo wanafikiri wewe ni kijijini. Anasema huu mkasa wangu unavyoenda kusimulia nadhani mtaelewa zaidi. Anasema bana, baada ya kukabidhiwa uchawi pale na nikaweza kufundishwa namna kutumia vile vitu, nilifundishwa vitu vingi sana kwa kweli katika uchawi, namna ya kuroga, namna ya kuanga. Anasema kwa faida kwa msikilizaji, uchawi kuna namna mbili ambavyo huwaga ninafanya. Ukisikia mtu amerogwa ni kitu kingine, na ukisikia kuanga ni kitu kingine. Mchawi ana namna hizo mbili za kufanya. Anasema kwa faida ya wasikilizaji kwamba ukisikia mtu labda kuanga, nimewangiwa, maanake ni kile kitendo cha mtu kuchezewa. Mchawi anakuja anawachezesha anavyotaka, na mnaweza mkajikuta mnaamka asubuhi mmechoka sana, mnaweza mkajikuta kama ulikuwa unafanya kazi fulani hivi. Hiyo ndio maana ya kuanga, kwamba mtu anawachukua yule mchawi afu anawapelekesha anavyotaka yeye usiku kucha. Kule ni kuangiwa. Lakini anasema kwa maana nyingine kurogwa. Ukisikia mtu amerogwa, maana kwamba unaweza ukarogwa mambo yako asiende vizuri hata kidogo, mtu akakushauri hata biashara zako zikafa, ule maana yake unaitwa ndo kurogwa. Na kuna wengine ambao wanarogwa mpaka wanafariki, kule ndo kurogwa. Kwa hiyo katika hizo maana mbili, anasema wakati niko kule kijijini niliweza kufundishwa vitu vingi sana. Anasema mimi Salma nimekuwa baada ya kumaliza ile darasa saba na kufundishwa vile vitu vingi, nikaja kuwa binti mzuri mwenye miaka kama 17 hivi. Anasema katika miaka 17 naipata nikiwa kule kule kijijini, sawa, na tayari nishabobea katika uchawi.
Anasema basi nilitamani kwenda kufanya kazi mjini kwa sababu kulikuwa na ndugu zetu fulani ambao walikuwepo hapa Dar es Salaam. Sawa. Kuna siku moja anasema anti alikuwa anaishi Dar es Salaam, akawa amenipigia simu, ameniambia, Salma, huku kuna mtu anahitaji binti wa kazi, vipi unaweza ukaja uondokane na maisha yao ya kijijini? Anasema anti alinishawishi sana, japo nilikuwa sitaki kwenda mjini kwa sababu nilikuwa najua na hizi tabia zangu za kichawi na mjini vipi nitazifanya vipi. Anasema bwana akamwambia yule huku mtu mjini, huyu huku mtu mjini ambaye anataka uje umfanyie kazi za ndani analipa mshahara mzuri sana, kama utakubali Salma, maisha yako hakika atabadilika. Anasema shangazi aliweza kunishawishi sana, na mara yake nikamwelekeza babu na bibi. Nilipomwelekeza babu na bibi wakasema, kuhusu hilo usijali, na kuhusu masuala ya uchawi wewe utaendelea nao kama kawaida, na utakavyoenda kufanya kazi ili kapu lako la uchawi utakuwa utaondoka nalo na kazi zitaendelea kama kawaida. Yaani kwa hiyo usijali hata kama ukienda kufanya kazi. Kwanza ni vizuri nenda kafanye kazi ili ujipatie pesa na sisi pia ziweze kutusaidia kwa kijijini. Anasema baadaye bibi na babu kukubali mimi nikafanye kazi. Anasema nikawa nimempigia shangazi nikamuelekeza, bwana shangazi, sawa mimi nitafika kufanya kazi Dar es Salaam. Ndugu msikilizaji, hiyo ndio ikawa mara yangu ya kwanza kutoka Tanga kuja Dar es Salaam kuanza maisha. Anasema mara tu nilipofika Dar es Salaam, shangazi alinipokea vizuri sana. Siku ya pili yake akanipeleka kwa yule mtu ambaye anahitaji mfanyakazi. Anasema kulikuwa na familia fulani hivi nzuri sana, wale walikuwa wanaishi kiupendo. Kulikuwa na baba wawili, kulikuwa na baba mmoja, mama na watoto wawili. Mimi mfanyakazi nilikuwa ni watatu kama mtoto. Anasema aliishi kwa upendo sana mke na mume wale. Lakini sasa nilivyoenda pale, bibi nakumbuka kabla sijatoka Tanga kuja kufanya kazi, bibi akaniambia kama kawaida kapu la uchawi utalichukua na uchawi pia utakuwa unautumia huko ukiwepo, sababu unajua sasa jinsi ya kufanya. Anasema kitu kingine bibi alichoniambia, alisema kwanza utakusaidia sana sababu unaenda kufanya kazi za ndani, kazi zikikuzidia, yani sio lazima kazi ufanye wewe, unaweza ukawapelekesha wale wenye nyumba au wale watu ambao utakuta hapo wakakufanyia kazi wenyewe, afu ukawa umetulia tu usiku wa kufanyia kazi zote. E bwana, anasema bibi bwana aliweza kunielekeza vitu vingi sana jinsi ambavyo uchawi unatumika. Na baada yake mimi nikamwambia bibi kuhusu kuwatumikisha watu kazi, kwa kweli kiwango hiko sikufikia, sikuwa naelewa unafanya vipi. Bibi akaniambia nenda kazini, nenda Dar es Salaam, ukishafika nitakuelekeza namna ya kufanya na nitakuwa nakuja kukusaidia namna ya kuwafanyisha kazi yao. E bwana, anasema basi nilivyorejea katika ile familia, kikweli waliweza kunipokea vizuri sana, niliishi nao vizuri sana. Siku ya nne baada ya kuja bibi, nakumbuka hiyo siku alifika kichawi usiku akanijia. Alivyofika kiuchawi usiku, akaweza kuniambia, vipi, unaonaje kazi za hapa? Kiukweli kazi za pale zilikuwa ni nyingi sana. Nilikuwa kuosha vyombo, kusafisha nyumba mzima, na kulikuwa kumwagilia maua nje, kufagia pia uwanja wa nje. Aisee, kulikuwa na kazi sana. Nikamwambia bibi, hapa kuna kazi nyingi sana. Akasema mjukuu wangu, hizo hakuna shida. Hizo kazi sio lazima uzifanye kama nilivyokuambia. Unaweza ukawapelekesha huyu baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, wote wakufanyia hizo kazi na hata watoto pia. Ni wewe tu. Akasema sasa bibi, mimi siwezi jinsi ya kufanya, jinsi ya kuwapelekesha siwezi. E bwana, anasema kwa siku ile ya kwanza bibi akaweza kunionyesha. Anasema kwa siku ya kwanza tukaingia kabisa kule chumbani. Anasema bibi akafanya vitu vyake pale, akawa amemwamsha yule mama mwenye nyumba. Nikashangaa mama mwenye nyumba ameamshwa afu amekaa, afu bibi akamvuta hivi kwa kutumia njia ya kichawi, akaja mpaka pale tuliposimama sisi, na bibi akamwonyeshia ishara fulani, akawa anamfuata nyuma nyuma bibi, na wakaelekea katika sehemu ya kuoshea vyombo karoni. Anasema yule mama mwenye nyumba aliosha sana vyombo ile siku. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza ni kama mimi nilikuwa naangalia pembeni na bibi pia naangalia, lakini mama mwenye nyumba kama alikuwa anatuangalia sana usoni. Yaani unaweza ukasema huyu mtu ambaye kaamka au yuko macho au labda anafahamu, ananifahamu mimi ni nani. Alikuwa anatuangalia na bibi anampiga mikwala hawezi kufanya haraka haraka. Anasema baada ya pale akatoka akaenda kudeki sebule zote, akapanga vitu vyote vizuri, akaenda kumwagilia maua. Ile siku anasema baada ya kumaliza zile kazi akawa amemrudisha mpaka kitandani. Bibi akaniambia, si umeona jinsi ya kumtoa na kumleta kufanya kazi? Aisee, kiukweli ile siku bibi nilimuelewa vizuri, nikamwambia bibi, ndio nimeelewa sana. Bibi akaniambia hauna haja ya kuhangaika mjukuu wangu, hiyo ndio namna ya kufanya, yani kwamba usihangaike kufanya kazi wewe. E bwana, ndugu msikilizaji, anakuambia ule uchawi nilivyopewa niliutumia kwa namna nyingi sana ambao kuchukua wanaume za watu. Sasa basi, kitu ambacho kiliendelea pale baada ya bibi kuondoka kuelekea kijijini,